Karibu. Hapa ni eneo la Zuzu Dodoma. Hii ni kata ya Zuzu, lakini Mheshimiwa Pinda wakati nazungumza naye hapa anasema yeye hapendi kuitwa Zuzu, badala yake basi kuitwe tu Nzinje. Tunashukuru sana Mheshimiwa kwa kutupa nafasi ya kuzungumza naye. Kwanza hongera kwa maisha mazuri ya kustaafu, unaendelea na kilimo na hakika unaonyesha wewe ni mtoto wa mkulima.
Nashukuru, tunawakaribisheni sana kuja kututembelea mara kwa mara ili muone tunachofanya ni nini.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini na sisi tunamshukuru Mungu kwa kutupa maisha haya.
Sawa sawa. Hongera sana. Nimepata nafasi ya kutembea kidogo kuona mazingira ya nyumbani na uwekezaji mkubwa uliofanya wa kilimo na ufugaji. Labda ni kwa namna gani Mzee Pinda ulijiandaa kwenye maisha haya? Lakini wanasema maisha ya kustaafu.
Ukiulizia kwa maana ya kujiandaa, kwa maana ya kustaafu, mara nyingi inakuwa ni inaaminika kwamba ulilitambua hilo kabla ya kustaafu na ukaamua kuyapangia mpango wa nini ufanye baada ya kustaafu.
Ndio.
Sasa pengine kwa upande wangu mimi ni tofauti kidogo, kwa sababu kuja kwenyewe Dodoma ilikuwa ni kwa sababu baada ya kuingia kwenye siasa mwaka 2000 kwenda kwenye uchaguzi mkuu na nikapata ushindi katika jimbo langu.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa tumemaliza zoezi ile, wakati hayati Rais Mkapa naunda serikali yake, basi akatumbukiza jina langu kama naibu waziri tawala za mikoa na serikali za mitaa, tawala za mikoa.
Ndio. Ndio.
So ofisi za TAMISEMI zilikuwa Dodoma. Kwa hiyo nikalazimika kama naibu waziri kuja Dodoma.
Okay.
Sasa ule ujio wa Dodoma ndio ukaanza kunifanya nifikiri nini nifanye, hasa nyakati zile za mapumziko weekend zile Jumamosi na Jumapili, na ndipo wazo la kilimo lilipoanzia.
Okay.
Halikuwa limepangwa tangu mwanzo kwamba nikimaliza kazi zangu tastaafia niko Dodoma, hapana. Imekuja tu kwa sababu ya mabadiliko kutoka utumishi wa umma ambao ni public service kuingia sasa kwenye utumishi wa kisiasa.
Okay.
Na kwanza pale sasa ndio mawazo haya yakaanza kuzaliwa.
Sawa sawa. Labda hatua ya kwanza kabisa ya uwekezaji huu wa kilimo na ufugaji ulianza kwa kufanya kitu gani haswa?
Na hatua ya awali of course ilikuwa ni kutafuta eneo la kulima. Na mimi nakumbuka nilihangaika, nilikwenda maeneo ya Chamwino kule, maeneo ya Hombolo, nikaenda Msalato huku, lakini hatimaye nikaja nikaishia hapa Nzinje au Zuzu. Na hapa niliongozwa na uongozi wa kijiji wakati ule mwaka 1900 na 2001.
2001 ndio.
Ndio kisa cha kuja kuanzia hapa, na nikapata kaeneo haka kama eka 70. Yeah.
Iliongozwa na uongozi wa kijiji hapo ukiwa unamaanisha nini Mheshimiwa Waziri?
Sasa ukienda kwenye eneo lolote si lazima upige hodi. Ilibidi tupige hodi hapa kujua serikali ya kijiji inaongozwa na nani. Kwa hiyo ndio tulifanya utafiti haraka haraka tukawa tumejua. Sasa ndio tukamapproach sasa kuona kama tunaweza tukapata eneo kwa ajili ya shughuli za kilimo.
Sasa hongera sana. Eka 70 kwa wakati huo thamani yake ilikuwa kama kiasi gani hivi?
Yeah. Hapana, wakati ule kusema kweli swala la kuuza halikuwepo. Yalikuwa ni mapori ambayo yako chini ya serikali ya kijiji.
Ndio.
Na kwa hiyo wao ndio walikuwa na mamlaka nalo. Sasa eneo lile ambalo tulipata kwa bahati mbaya au nzuri sijui tuite, halikuwa linaonekana kwamba linafaa kwa kilimo kwa sababu ni eneo lina mawe mawe mengi kidogo pale, naona. Kwa hiyo ni eneo ambalo lilikuwa halijatumika kwa shughuli za kilimo.
Ndio.
Lakini tuliona si tuchukue tu kwa sababu tuliamini kabisa tukiweza kulisimamia vizuri bado tunaweza kupata kitu fulani cha kufanya, licha ya kwamba wanasema kuna mawe mawe.
Sawa sawa. Walau kwa picha tu, maanake tumetembea tumeona unachokifanya hapa nyumbani. Kwa picha haswa wewe hapa Ni nini haswa unakitazama kama zao la kibiashara?
Pale tulichofanya ilikuwa ni kutumia dhana ile ya kilimo mseto, okay, au mixed agriculture. Kwa hiyo ndio maana utaona tuna eka 10 za zabibu, tukaweka miembe, tulianza na eka 11, lakini haraka haraka tukaanza kuanza kuwa na ng'ombe wa maziwa, okay. Baadaye tukafikiria kuku, mabata, kanga na kadhalika. Lakini baada ya miaka kama mitatu minne ya kilimo cha zabibu na miembe, ndio tukaona kwamba kumbe hata miembe Dodoma inakubali, alimradi uwe na maji, ardhi sio mbaya.
Nakubali.
Sasa ndio tukaongeza miembe zaidi. Kwa sasa hivi tunaweka karibu 30 na zaidi ambazo tumepanda miembe tu. Okay. Sasa kama unavyosema, ukishalima kwa kiwango kile haiwezi tena ikawa ni kwa ajili ya kula tu, hapana.
Ndio. Ya kula tu.
Kwa mawazo nayo yalianza kubadilika, tukaanza kuona kwamba kumbe mazao haya ziada ni kubwa sana, ambao unaweza ukaiuza ukapata fedha na zikachangia katika shughuli nyingine za maisha.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa ni kweli sasa hivi kile kishamba ni cha kibiashara kwa sababu kinazalisha zaidi ya kile ambacho ulikuwa umefikiria tangu mwanzo.
Tangu mwanzo. Sawa sawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, kitazama eneo lako pale unazalisha kama ulivyosema aina nyingi, kuna kilimo, kuna ufugaji na kadhalika.
Yeah.
Ni kwa kiasi gani wewe unatazama kufanya kushauri ama kufanya jambo, kwa mfano kwa zao la zabibu kwa Dodoma likawa zao la kimkakati?
Na jitihada hizo zipo na tulishaanza kuzungumza sana na naishukuru tu serikali ya mkoa kwa maana wamelivaa hili kama jambo la msingi kwa ajili ya Dodoma. Kwa hiyo tunaamini kabisa kabisa zao la zabibu likisimamiwa vizuri, elimu ya kutosha ikawepo, tukawa na soko la uhakika lenye bei nzuri. Zabibu ni zao ambalo linamwezesha mtu kuweza kumudu maisha vizuri tu, kwa sababu linakubalika sana, na hasa kwa sababu unakuwa na aina zote mbili, zabibu ambayo ni matunda ya kawaida na zabibu ambayo ni kwa ajili ya kutengeneza mvinyo, divai.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na wewe pendekezo lako pengine kama ni Wanadodoma wakiamua kujikita, ni zao gani lichukue nafasi zaidi kati ya matunda ama hilo la mvinyo?
Yote mawili, yote mawili, yote mawili, kwa sababu ni wengi wanajua.
Yote mawili. Yeah.
Hata Dodoma hapa kuna zabibu wakati zilipamba moto zinaitwa kutoka Afrika Kusini, lakini zilikuwa ni table grapes au zabibu ambazo ni matunda.
Ndio. Ndio.
Mpaka tulipoanza kulima na kuanza kuzitoa kwenye soko, ndio sasa dhana ya Afrika Kusini kaanza kupotea.
Kupotea, ndio.
Yeah. Lakini zote zinauzika sana, na hizi za mezani bei ni kubwa zaidi kuliko zile za mvinyo.
Za mvinyo.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba inawezekana.
Ndugu zangu, na mimi leo nimepata somo wakati natembea kwenye mashamba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, ndio nimegundua kuna zabibu matunda na za mvinyo. Mimi nilikuwa nikijua yote unakula matunda ukiamua unafanya mvinyo.
Yote sawa sawa? Hapana, hapana. Unajua hii imetokana na nini? Ni kwa sababu zao la zabibu lilipoanza lilikuwa ni zao la kimkakati kwa Dodoma, na ndio maana ikaanzishwa kampuni ya Dowiko, okay, Dodoma Wine Company Limited.
Ndio, ndio. Okay. Ndio.
Sasa Dowiko ilikuwa ni kwa ajili ya zabibu za mvinyo tu, ndio wazo uliokuwepo wakati ule.
Ndio.
Kwa hiyo zabibu zote zilikuwa zinazalishwa kipindi chote cha Dowiko, hata baada ya Dowiko kwa imeondoka, bado tumeendelea kuona zabibu kwamba ndio zabibu, na uzuri inalika kwa sababu inapokuwa katika joto la kutosha inatengeneza sukari ya kutosha, ingawa uchachu bado utakuwepo, okay, na ile hali ya ugwadu ugwadu itakuwepo, lakini unaila kwa sababu huna option, huna mbadala.
Okay. Sawa sawa. Itakuwepo. Ndio.
Ilikuwa ni baada ya sasa matunda kuingia ndani katika sura ya zabibu, ndio ile ikabaki sasa ni kwa ajili ya mvinyo, hii nyingine ikabaki sasa ni kwa ajili ya matunda.
Na nyingine kwa ajili ya Mheshimiwa, naambiwa kwako pale hununui chochote, mafuta unatengeneza mwenyewe, kama ni mboga zinapatikana shambani na mahindi yapo.
Yeah, ni kweli tangu mwanzo tu tuliamua kwamba hatuna sababu ya kununua. Mimi natoka Rukwa Katavi, na chakula chetu kikuu kule ni ugali, ugali wa mahindi.
Ndio.
Naona sasa kununua mahindi wakati una uwezo kulima unapata tabu kidogo. Kwa hiyo ndio maana tuliamua sisi tangu mwanzo kwamba hatuna haja ya kununua mahindi, badala yake tutalima mahindi.
Sawa sawa. Mahindi.
Kwa hiyo tumekuwa tukilima mahindi, baadaye ndio tunageuza, tunakoboa, tunapata unga.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna shida kwenye hilo. Mboga mboga of course tunalima sisi wenyewe, matunda tunatoa sisi wenyewe. Kitoweo kwa maana ya nyama, nyama ya kuku, mbuzi, nini, vyote tunapata pale shambani. Maziwa tunapata shambani. Kwa hiyo kama ninavyosema, sasa tumeongeza zaidi. Sasa samaki sasa tunakula kwa kutoka kwenye mabwawa shambani.
Safi sana. Hongera sana mheshimiwa.
Yeah, asante sana.
Ndugu zangu, hiyo ni kwenye upande wa kilimo na ufugaji, maisha ya ustaafu ya mzee Pinda. Hata mimi ananishawishi kwa kiasi kikubwa. Ni muhimu sana kujipanga kwenye maisha ya baadaye kama ambavyo mzee wetu amefanya. Ni somo kubwa sana ukitembea hapa nyumbani kwake. Tutarudi kidogo baadaye kwenye masuala haya ya ustaafu na maisha ya hapa nyumbani. Pengine tuzungumze kidogo mheshimiwa kuhusiana na masuala yanayoendelea hapa nchini Tanzania. Kwanza, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ametimiza siku 100 madarakani. Ni kwa kiwango gani unaona amefanikiwa na pengine mambo gani muhimu aendelee kuyashikia bendera?
Ya, ni kweli kwa sababu siku 100, sijui kwa nini watu waliamua kuwa wanapima watu kwa siku 100. Kwangu mimi ni muda mfupi sana. Nazungumza miezi mitatu na zaidi, maana mama ameapishwa mwezi Machi tarehe 19.
Ndio. 19.
Unaona? Sasa leo watu wanashabikia siku 100, siku 100, lakini si kipindi hasa cha kuona kwamba mtu kafanya nini.
Siku ya
Sema tu labda inakusaidia tu kwa maana ya kutaka kujua kwamba au kuona kwamba katika siku 100 hizi mmeanzaanzaje shughuli za msingi ambazo mlikuwa mmeamua kwamba zitafanyika. Okay. So kwa hiyo mimi nadhani si vibaya watu kutazama tazama mambo haya, lakini mimi nadhani jambo la kwanza unapata fursa kama hii, kwanza unarudi nyuma.
Ndio.
Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka nyingi alizotujalia kama taifa, na kipekee kuendelea kumshukuru sana kwa kutupa Rais Magufuli, John Pombe Magufuli wakati ule, ambaye katika kipindi chake cha miaka 5 6 hivi kwa kweli alifanya mambo makubwa sana ya maendeleo, sana tu sana.
Ndio.
Sasa kuondoka kwake ni mapenzi ya Mungu, na sisi tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Ndio.
So mama ameingia kwa sababu alikuwa ni makamu wa rais, na katiba yetu iko clear tu, ambaye atakuwa makamu kipindi hicho moja kwa moja anashika nafasi na kumalizia miaka inayobaki. Kwa hiyo katika siku hizi 100 unachokiona tu cha msingi sana, kwanza ni namna alivyojipambanua katika kuhakikisha anaendelea kukuza na kuendeleza amani Tanzania.
Ndio.
Na ndio maana mpaka sasa tunaona nchi imetulia, tunakwenda vizuri tu kwa maana ya utulivu.
Ndio.
Sasa swala la amani, swala la utulivu wa nchi ni jambo muhimu sana katika maendeleo ya taifa lolote lile. Sasa na mimi kila ninapomsikia juu ya eneo hili nafarijika sana kwamba ameendeleza lile ambalo tangu rais wa kwanza lilikuwa ndio msingi wa maendeleo katika taifa letu, utulivu pamoja na amani.
Ndio.
Lakini la pili ambalo naliona tangu alipokuwa ameingia madarakani ni ule mtazamo wa kujali watu wa ngazi ya chini. John Pombe Magufuli alilimba sana, mama ameingia, hajatoka kwenye mstari. Bado anasisitiza umuhimu wa Watanzania kutambua kwamba kundi hili la wananchi wetu ambao bado liko katika umaskini mkubwa ndio walengwa namba moja kwa serikali yake, kujaribu kuona namna gani tuwatoe pale, tuwaweke katika hali ambayo kidogo inawapa matumaini mapya.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa mimi nadhani hili ni jambo la msingi sana kwa upande mwingine.
Sawa sawa.
Lakini kitu cha tatu ambacho nimekiona katika uongozi wake huu siku hizi za mwanzoni ni unaona tu kwamba kwake yeye ilani ya uchaguzi alimradi ilinadiwa ikakubalika kwa njia ya uchaguzi mkuu, yaliyomo katika ilani bado ndio mwelekeo wa serikali ya awamu yake. Sasa kitu hiki si kidogo, ni jambo kubwa, na lazima tukubali kwamba Mheshimiwa Rais amejipambanua vizuri tu, na nadhani tutakwenda naye vizuri sana ili tuweze kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kwa mambo mengine mengi ambayo sofa anakwenda nao vizuri, lakini itoshe tu kusema kwa ujumla mwelekeo wake kama kiongozi wa nchi unauona ni mwelekeo unaotoa matumaini makubwa kwa Taifa letu.
Sawa sawa mheshimiwa. Kumekuwa na tabia imeibuka hivi karibuni. Wewe umekuwa kwenye nafasi za uongozi muda mrefu tangu enzi za Mwalimu, Mwinyi, Mkapa, Kikwete na kadhalika. Kumekuwa na tabia imeibuka ya kufananisha uongozi, watu wanamfananisha huyu na huyu. Kwako wewe unaitazamaje hii?
Unajua, kufananisha uongozi awamu hii na awamu nyingine si dhambi, na hatuwezi kuwanyima watu mawazo ya namna hiyo, sababu binadamu alivyoumbwa lazima umpe uhuru vile vile wa kutazama anachoona yeye kwamba kinafaa, kwa hiyo anaweza kauliza jambo lolote. Sisi tunachotafuta hapa ni kwamba unapokuwa unalinganisha kwa maana ya kutaka uende mbele vizuri, wala halina shida, halina shida kwangu. Yeah. Kulinganisha kwa maana ya kwamba tunaridhika kwamba tunaona mwenzake aliyemtangulia na huyu mama kwa kweli wanakwenda vizuri. Mlinganisho wa namna hiyo ambao unatupeleka mbele haina shida.
Mlinganisho hauna shida.
Mimi kwangu hauna matatizo. Sasa labda litokee sasa kwamba mtu analinganisha kwa maana tu ya kutaka kuponda, hapana.
Uwe
Sasa ukipata mtazamo wa namna hiyo, basi inabidi sasa na wewe tukuangalie kwa namna yake vile vile kwamba yani huoni jema katika yote haya.
Sawa, ndio.
Kwa hiyo mimi hiyo ndio ningeweza kusema tu ya jambo hilo.
Sawa sawa. Umezungumza jambo moja umenigusa hapo la kuhusu kuponda na kadhalika. Na hivi karibuni kumeibuka mtindo wa kuwa na baadhi ya viongozi wanaopewa nafasi wamekuwa na kauli za vitisho na makaripio. Ni enzi za uongozi ama unadhani kuna pahala kuna tatizo?
Well, ndio maana wakati mwingine inategemea hulka ya mtu, kwa sababu mimi kwa makuzi yangu najua kabisa kwamba unapopewa nafasi yote ya utumishi wa umma, wewe kitu cha kwanza unapaswa kutambua kwamba hicho cheo ni dhamana.
Ndio.
Umepewa pale ili ukatoe huduma kwa watu ambao ndio tulikuwa tumelenga kuwatumikia. Na ndio maana wengine wanatafsiri kwa ukali zaidi kwamba utumishi ule ni utumwa. Ni kama unavyomuona mtumwa kabisa enzi zake, uko pale kwa ajili ya watu wengine, na ukwenda pale kwa sababu ya kwenda kujitanua, kujipambanua, kwa lugha Mheshimiwa Kikwete, kujimwamba fai.
Ndio. Mafai.
Unajimwamba fai kwa watu ambao umepewa kuwaongoza, watu watakuelewa kwamba huyu mtu anadhani ana tatizo tu, sisi tulidhani umekuja kututumikia wewe, sasa baada yako unakuja na majigambo na nini, kitu ambacho unaona hii hulka wakati mwingine ni mtu kuto kulelewa katika misingi ambayo inakusaidia kujua uongozi hasa maana yake nini.